Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba kwenye MIC I mean Mark, nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Napenda kufahamisha kama ulikuwa ufahamu kwamba hii ndio chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips ya minuda wote pia hapa ndo mahala pake. E bana, leo hii Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya alikuwa nchini Tanzania, alikuwa akifanya interview kwenye kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9, wazungu wanasema 88.9 Wasafi FM. E bana, amezungumza mambo mengi sana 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 tena sana. Moja kati ya mambo ambayo ameyazungumza, unajua kumekuwepo na story nyingi sana mtaani. Oh, Alikiba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna Oketch, tena kwa lugha za mitaani as you know kwamba Alikiba alishawahi kula mzigo pale bana kwa Tanasha. Ndio lugha ambazo mitaani zinatumika sana hizo, kwamba Alikiba alishawahi kumpitia Tanasha. E bane, leo hii Tanasha Donna Oketch kupitia kipindi cha Block 89 amefunguka au kuweka wazi mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea huko mitaani kwa watu kumuhusisha au kusema kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Alikiba ambaye ni mpinzani mkubwa wa Diamondplatnumz ambaye ndiye mume wake mtarajiwa. E bane, nisiwe mwangaji sana, ila kuzungumza hilo tu, alizungumza mambo mengine kadha wa kadha. Unajua kuna ishu moja kumbe tulikuwa tuifahamu pia. Kuna wakati zilisambaa skendo za hapa na pale kati ya Tanasha na Wizkid. Ni moja kati ya watu ambao ilisemekana kwamba walikuwa wanafahamu yale mahusiano, kumbe ni Harmonize. Harmonize alikuwa akifahamu mahusiano kati ya Tanasha pamoja na Wizkid. Alikuwa ni maneno ya kuambiwa, zilikuwa sio stori za kweli, na leo hii Tanasha pia ametuweka wazi kuhusiana na hilo swala. Na kuna kipindi ilisemekana kwamba Harmonize pamoja na Tanasha hazihivi sababu ya ile issue kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye alikuwa anafahamu uhusiano wao. So baada ya Tanasha kusikia stori hizo mtaani, akajua moja kwa moja kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye alimchoma au ndiye mtu ambaye alivujisha hizo story kwa wana. That's why kuwa karibu sana na Harmonize. Lakini wataalamu wa mambo hawakuishia hapo, walienda mpaka kwenye Instagram page ya Tanasha Donna na kugundua kwamba hajawahi kumfollow au hajamfollow kabisa Harmonize. Leo hii Tanasha Donna amefunguka yote hayo kupitia kipindi cha Block 89 cha Wasafi FM 88.9. Wazungu wanasema double R.9, kizungu hicho kwamba double R.9, usiseme double 8.9. Ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. E bane, nisikucheleweshe sana, msije mkaning'ata hapa. Tumsikilize Tanasha Donna Oketch akifunguka kila kitu leo hii kupitia kipindi hicho cha Block 89 cha Wasafi FM.
One time.
Yeah.
Tanasha ulisema kwamba Diamond alituambia kwamba wewe ni mtu ambaye sio fan wa nyimbo zake. Yaani ulikuwa husikilizaji sana nyimbo zake kwa sababu una style yako na code zako ya ngoma ambazo unazikubali. Ni kweli kwamba hausikilizaji nyimbo za Diamond kwa sababu labda sio type ya music ambayo unaupenda?
Caribbean, nini.
No, mwanzo I would say sikuwa very familiar with bongo music, but then as time passed, I started loving, nilianza kupenda sana muziki ya bongo.
Yeah.
Nani alikuvutia zaidi?
To be honest, my mom, mamangu anapenda sana sana muziki ya bongo.
Mama anampenda nani Bongo? Top 3? Amba Tanasha huyu msikilize huyu.
She likes, I would say anapenda sana Diamond, Harmonize.
Uh-huh. I mean, obvious.
I mean, she loves the Wasafi crew.
Okay.
She's always just playing Wasafi music at home.
Okay. Uh-huh.
So yeah, you could say that.
Mm.
Kwa hivyo, it's something that grew on me. Nilianza kuipenda with time.
Okay.
Yeah.
And now my playlist is full of bongo music right now.
Who are your top 5 Bongo artists? Like they're always on your phone, like, yo, I want to jam. Like these 5 people are always on my list.
Five.
Yeah.
Wow. Okay. D Diamond.
Obviously.
Wow, anamwita D tu.
I call him D. Harmonize.
Uh-huh.
Vanny. I love Queen Darlene.
Mm-hmm.
She's killing it completely.
Okay.
I love Mbosso as well.
Okay.
The entire Wasafi crew.
It's So tuweke Wasafi pembeni.
So funny what that used to be.
Besides Wasafi, who else?
I love Vanessa Mdee. I think she's absolutely
Okay.
Vanessa Mdee.
killing it. Yeah, she's killing it.
Mm-hmm.
Who? There's so many artists here. ALIKIBA is doing well himself.
Okay. Mm.
Very good.
Nandy, she's good.
Nandy, yeah.
There's so many artists here ambao wako
When was the last time umeongea na ALIKIBA?
When we worked together on that video, pretty much, no.
Never again.
We never even exchanged numbers. It was very professional, very professional relationship.
Rumor had it you guys had a thing.
No, we never had a thing.
No, for real.
Matter of fact, back then I was in a relationship and my ex was at the video shoot the entire time tulikuwa tuna shoot your video.
Okay. Okay.
Ex wangu alikuwa hapo the whole time.
Sasa inabidi pia uwaambie Watanzania kwamba hapo amesema kwamba
Yeah.
Ndo nilikuwa naenda.
hakuwa na mahusiano yoyote.
Jamani, Watanzania,
They had never been.
Yeah.
yeah, Watanzania ambao mlikuwa mnahisi labda Tanasha amewahi kuwa na mahusiano na ALIKIBA, tumemuuliza hapa, akasema kwamba hajawahi kuwa na mahusiano na ALIKIBA, na kipindi wanafanya ile video yao, ex wake alikuwepo pale muda wote analinda gap lake kwamba hamna, kwa
Yeah.
Oh yeah.
lazima mimi nikate. Mtoto narudi naye.
Sawa.
Yeah.
On time this is Leah. Kuna wewe pia ni actor, ulisha kusema kwamba ni mwigizaji pia unapenda anaiko kipaji. Sawa. Na Nikki, yeah, actress.
Actress.
Na Nikki Mutuma ni mtu ambaye I don't know uliingia kwenye hiyo scandal labda ya kudate naye na mshikaji pia naye anafanya movie, anaigiza naye series kwenye Sugar, I don't know kama nishamwonaga huko.
Yeah. Sugar series.
Yeye ndo alikufanya wewe upende kuigiza au what's behind?
You could say I've always, tangu niwe a little kid, I've always had a passion for the entertainment industry.
Yeah.
So this is something that's been inside me for time. Hakuna mtu ambaye it's either I'm passionate about it, you know. It's either you're passionate about something or you're not.
Yeah.
I don't feel like kuna mtu ambaye anaweza kufanya you do something that you don't want to do.
Yeah.
Yeah.
So on your video, radio, Shaq the Youngin, I have that.
Shaq the Young and yeah.
Yeah, that guy. Kulikuwa kuna ulazima wowote wa kutoa kumweka Shaq na kama like a studio background ya NRG kwenye video? Was it kwamba wao walikwamba I mean, Tanasha, you're part of us, show love na radio yetu, ama it was something that came up kwa wewe mwenyewe kwamba like, you know what, let me push my radio?
It's actually something ambayo me and Barack Jacuzzi pamoja tulifikiria, we thought about it because we were like, okay, the song is called Radio. We work at a radio station.
Yeah.
Kwa hivyo ina make more sense if we could even just give them a little bit of credit.
Oh.
And obviously in return, they also supported the video.
Oh.
They powered the video as well.
Nice.
So big up to them.
So sisi Bongo bana tuna changamoto moja kwamba mtangazaji ukiwa unaimba nyimbo yako haiwezi kupigwa media nyingine.
Yeah.
Wewe kuweka kile kipande haikukuia ugumu kwa media houses nyingine labda, ama it was just love mwanzo mwisho?
Honestly, mwanzo nilikuwa naogopa. I was like, oh my goodness, what if other radio stations don't play? But funny thing is, kila mtu Kenya alipenda the song Radio, radio stations wanaicheza, TV stations wanaicheza.
Ah.
So thank God for that.
Na kile kipande kinaonekana.
Yes.
Nice.
And pia nasikia hiyo ngoma ya radio ilitumia 40 minutes ikakamilika.
Okay. Yeah.
How did it happen?
Sorry?
40 minutes.
That we wrote the song.
Yeah.
Yes, tulikuwa, we were actually in my living room.
Yeah.
Tulikuwa tuna listen to vibing to type beats on YouTube.
Vibe.
Unajua uki research type beats on YouTube, yeah.
Yeah.
So we were vibing, and next thing you know, nilikuwa na simu yangu voice recorder, and I'm recording bars, nampatia Baraka na record bars, nampatia Shaka na record bars.
Oh yeah.
My cousin was there too, she's record. So it was a collaborative effort. And next thing you know, tulikuwa na hit, and we were like, you know what, we need to take this to the studio.
What do you do ukiwa uko na vibe kama hivyo?
Yeah.
Huwa unafanya nini ili upate vibe ile kabisa ya kuua ile?
Ah, it's just the love for the music, you know?
Yeah.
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 Oh yeah?
Yeah.
Okay. Tanasha, yesterday tulikuwa tupo na S2Kizzy hapa. S2Kizzy ni moja kati ya producers wakubwa, I'm sure umekutana naye kwa sababu amezungumza jana hapa kwamba mna bonge la ngoma ndani, you know.
Yeah.
Lakini ukiachana na hivyo, tuliona pia ulikuwa na Real recording, na moja kati ya watu wali appreciate ngoma yako ulivyoachia ni na Real, you understand.
Yeah, mkono.
So I want you to tell us what's coming. Pia kuna ngoma mpya ambayo tumeona unaipromote on Instagram sasa hivi.
I'm promoting it. Funny thing is, kabla nije hapa, I was actually just recording it at the home studio.
Okay.
I've recorded like half of it. Kwa hivyo, all I can say is kuna EP inakuja. The next song I release in a one month time. Kwa hivyo next month. But then my EP probably towards end of this year, mwisho wa mwaka huu.
Yeah. Yeah.
So look out for that.
Yeah.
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 Tanasha.
Yes.
Turudi nyuma. Tulikuwa tunamwongelea Diamondplatnumz, yeah? Na nataka nijue kitu kimoja. Umeelezea vile mlikutana na nini Mtwara bla bla bla, mpaka sasa hivi hapa.
I want to know the first time ambapo alikutumia DM au whatever, mlikutana na nini, alikuinvite, ile alivyo express feelings zake na kuziweka wazi how he feels about you.
Yeah.
Ilikuchukua muda wowote labda kukaa na kutafakari, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye kidogo kwenye mitandao ana scandal scandal nyingi sana, ana rumors nyingi sana ambazo zinazunguka kuhusu yeye na wanawake, drama nyingi and stuff like that. Hukuhisi labda inaweza ikawa too much pressure, or what did you feel?
Mwanzo nilikuwa very skeptical. Unasemaje skeptical in Kiswahili?
Alikuwa anajishauri shauri, hakuwa na uhakika kwanza.
Yes, mwanzo I wasn't, yeah, obviously because it's a star, I was thinking, how many girls does he say this to?
Ukawa na sita sita.
But then
Ataniacha kesho. Ataniacha.
with time nikaona that he was actually very serious. And like I said, instinct yangu, a collabo will come,
Yeah.
Inshallah.
inshallah, like I say, yeah.
Yeah. So I've been on your Instagram. I've noticed you followed Favani, you followed Queen Darling, you followed Rayvanny, you followed Mbosso, Diamond himself, and everybody else except Harmonize.
Yeah.
Why is that?
Oh goodness, really? I'm actually going to follow him right now.
I'm
I'm going to follow him right now.
Jamani, tumemuuliza kwa nini hajamfollow Harmonize page yake ya Instagram.
I'm going to follow him. I'm going to follow him right now. Harmonize, make sure you follow me back. Thank you.
Kwa nini imekuchukua muda kumfollow
Hapo hapo.
There we go.
Harmonize?
To be honest, hata sikuifikiria hivyo.
Kwa sababu umemfollow mpaka Sarah.
I didn't think about it that far.
Umemfollow mpaka Sarah. Alafu Harmonize hujamfollow. I was shocked. I'm like, what's going on?
No, there's absolutely nothing going. To be honest, it just didn't cross my mind. Like, you know me,
Okay.
Hebu ngoja niwasaidie hapa kwa Harmonize tuliweke sawa.
see. Oh.
Sio Tanasha, tuende naye taratibu.
Tell me.
Tupo naye, tunaishi naye leo.
Tupo naye, tunaishi naye. Inaonekana kama kwa story ambazo zipo mtaani, Tanasha kidogo hapo nyuma kabla ya Diamondplatnumz alikuwa na date na Wizkid, you understand? Watu walikuwa wanaizungumzia hivyo kwamba walikuwa na date na Wizkid. Na Harmonize ni mtu labda ambaye wakati yuko Nigeria, nafikiri back in the days alishuhudia iko kitu, you understand, na akaona hiyo situation pia.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kama hizo story kama zilifika TZ kwamba Tanasha alikuwa na date na Wizkid, na Tanasha baada ya kujiuliza ni nani labda alikuwa amejua, akasema kwamba Harmonize labda maybe alileta story,
Konde boy.
Nimefikiria mbali kweli.
akaleta story, na ndio sababu ambayo inaonyesha kwamba umechelewa kumfollow Harmonize kwenye Instagram yake.
Okay.
Na hata Harmonize akitokea sio kwamba mnapiga story kivile, ni hi hi alafu kila mtu anapita.
Yeah.
Kweli.
Tuweke huu ukweli ukae sawa.
No, sina shida lolote na Harmonize. I think he's a dope person, great vibes.
Yeah. Okay.
I think you really mlifikiria mbali kweli. But then, yeah, no problem with him whatsoever.
One time mahusiano yako na Wizkid yako vipi? Kwa sababu hiyo ni story ambayo ipo mtaani na bado watu wako nayo na hawajawahi kusikia wewe ukiongelea chochote kuhusiana na mahusiano yako na Wizkid.
He was a good friend at the time. Yeah.
Hamkuwahi kudate?
Only that?
No, we didn't date. Yeah.
Lakini hizo stories za wewe kudate na Wizkid ulizisikia?
Nilizisikia, yes, for sure. I dismissed them.
Ulizipokeaje labda maybe?
No, kila siku kuna story nyingine, so you can't avoid it. That's the industry.
Nafikiri hata Diamondplatnumz pia hizo zimempitia pia.
Yeah.
Na nafikiri ni mtu ambaye anakutana na Wizkid labda sometimes kiwa mko wote na nini.
Wa.
Nafikiri hata akiwa anasikia lazima atakuwa na maswali au kujishtukia pia kwamba yo baby mama inakuwaje, mbona Wizkid yuko around afu unataka kupiga piga macho.
Yeah, mwanangu huyu.
Yeye huwa hakuna chochote ambacho anakuuliza kuhusiana na Wizkid au alishawahi kukuuliza?
I know. Alishawahi kuniuliza, and he knows the situation, so we were just friends. Hatujawahi kudate.
Alright.
Let me make that clear.
Alright.
Yeah.
Oya, hapa one time kidogo.
Pia, okay. Nikupongeze. Umekuwa ni mtu ambaye let's just say kuna sometimes watu wanakuwa attack sana mitandaoni, but you've always been very calm. Ureactigi kwamba hey, unabishana na watu and stuff like that. La tulipokuwa tunafungua uzinduzi wa radio and Block 89, Diamondplatnumz alikuja hapa and there was a lot of stuff going on kiasi kwamba ex wa Diamond, Zari, the boss lady, akawa na mwattack. There was kama kuwa kuna wanapishana lugha and stuff like that, lakini kesho yake ikawekwa post kwamba upo na girlfriend wako unamwambia kwamba mimi nilikuwa mbaya, lakini ukweli naujua mimi, alafu mwisho wa sentence akaandika "two idiots." Ilikuwa kama ni subliminal message kwako. Ilikukera, ilikukata? Did you feel like attacking her or something, ama you just like really cool?
To be honest, I don't have any reason to attack her. I don't know her. I'm not going to beef with someone I don't know or someone who doesn't affect me or my personal life.
Yeah,
So, yeah.
that's it.
Lakini on top of that, Tanasha alienda pia Insta story I don't know ni baada ya kuona huo ujumbe kutoka kwa Zari, lakini pia nawe kuna kitu uliandika alafu mwishoni ukamalizia from idiot.
From you idiot.
Yours idiot. Yes, ulimalizia yours idiot. Yeah, kuna ujumbe uliandika kama vile unamreflect Zari, alafu mwishoni ukamalizia yours idiot.
Naam, huyo alikuwa ni Tanasha Donna Oketch all the way kutoka nchini Kenya. Nikukumbushe tu right now ana ngoma mpya ambayo inafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa hapa Afrika Mashariki. Pamoja na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. Tusiseme tu kwamba hapa Afrika Mashariki, no. Naomba tuseme Afrika nzima kwa ujumla. So hayo yalikuwa ni maneno ya Tanasha Donna Oketch. Una kipi cha kumwambia? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Kwenye MIC, I mean mic, nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ, that's my name. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Wanatumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule au utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?